Hmm?
Shemeji, lakini mimi naogopa.
Mm.
Mume wangu tayari amehisi kitu.
Hilo lisikupe shida, kila kitu kitakaa sawa. Sisi tutajua namna ya kuyaweka tukiwa tunashirikiana pamoja na busara, tutafanya kitu kizuri, wala kutakuwa hakuna shida.
Sawa.
Nashukuru kama umenielewa.
Mm.
Kwa hiyo na kingine ni kama vile naweza kusema nashukuru kwamba siku zote nilikuwa sina mawasiliano yako, lakini bahati nzuri nimepewa namba na Maisara. Kwa hiyo tutawasiliana.
Sawa. Kwa hiyo hii namba ulionipigia ndio ya kwako?
Ya, hiyo ni
Sawa, nitaisave.
sawa. Nashukuru sana.
Sawa shemeji.
Kwa nini usiniite Babu Ndoto? Hmm?
Sawa Babu Ndoto.
Nashukuru Ndoto kwa kuita jina langu.
Asante.
Nakupenda.
Asante.
Unanichukia je?
Hapana, siwezi kuchukia. Nahitaji muda wa kwanza kukuzoea.
Kwa hiyo huwezi kusema kama unanipenda?
Kama hilo litakufurahisha, naweza nikasema
Itakuwa vizuri zaidi.
nakupenda pia.
Asante. Nashukuru.
Niambie ndugu wangu. Hivyo ndo nilikuwa nataka. Mambo yakae hapa. Niambie Babu Ndoto.
Nashukuru bado hawajanielewa.
Sawa. Mwafaka?
Nafikiri tutawasiliana kwa sababu tayari namba yake ninayo, hakuna shida.
Sawa Babu Ndoto.
Sawa. Kwa hiyo mnaenda hivi au?
Niambie shoga yangu, unaenda nyumbani?
Mimi nilikuwa naomba jambo moja. Naomba hili swala liwe na siri zaidi.
Shoga yangu hilo. Yaani ondoa shaka kabisa. Yaani tulia shoga yangu kama upo kwenye friji. Baridi barafu. Yaani ya mambo. Yaani siri yako wewe, ya kwangu mimi, ya huyu. Hapa ngoma tuko hivi watu watatu na yataishia hivi hivi watu watatu.
Sawa?
Sawa.
Nakuaminia.
Sikonde.
Sawa.
Kwa hiyo tunaenda nyumbani?
Sawa. Hilo sitokaa sana.
Ah.
Mm.
Basi sawa, twenzetu.
Aya.
Haya, bye.
Aya. Kwa heri shemeji. Ah, samahani Babu Ndoto.
Asante.
Aya.
Asante.
Mdogo wangu vipi?
Freshi.
Mambo vipi?
Poa.
Vipi, nimetoka nyumbani hamna mtu. Kwema?
Eh, kwema, labda ametoka mara moja.
Wapi tena?
Kumsalimia mdogo.
Nitakuja basi siku nyingine.
Kuna nini kwani dada? Au ndo
Hamna kitu, wala hamna kitu, wala usijali.
Au ndo ile ya kumsimamisha kwa Babu Ndoto?
We, unasema?
Hamna kitu.
Umesema Babu Ndoto hapa. Salma, Huo mdomo uishie hapo hapo. Tena watu wasije kukusikia. Unanisikia? Alafu sikiliza. Unajua mimi dada yako, naomba tuheshimiane. Alafu kingine, nisisikie ile neno unataja Babu Ndoto kwa mtu yoyote. Unanielewa?
Sawa.
Sitaki matatizo kabisa. Na huo mchezo siutaki. Wewe umepata hapa ya maneno? Eh? Salma.
Aliniambia mtu.
Salma. Salma, mdomo wako ufanye hivi. Funga zipu yako kabisa. Unanielewa?
Basi dada nisamehe.
Sitaki tena mambo ya kishenzi. Unanisikia?
Odo, hofu yako nini? Eh? Wewe usipate shida, yote haya nitakusaidia, hususan kuhusu swala la Maisara. Sijui umenielewa. Mimi nitajitahidi kuzungumza na mume wako kumwaminisha, kwa sababu Maisara ni mtu anayependa uchonganishi, muongo na mtu mbea sana. Kwa kwenye hilo mume wako atajitahidi kunielewa na kuamini kwamba Maisara analenga kutuharibia urafiki wetu. Kwa hiyo usihofu mpenzi wangu.
Sawa, nimekuelewa Babu Ndoto. Au nikuite shemeji?
Unanihitaji shemeji?
Ndio nishazoea. Alafu nahofia ndoa yangu. Nahisi iko mashakani.
Nimekupa bwana.
Sitaki.
Bosi nilikupa hela.
Nilikwambia 4,000. Umenipa 2,000. Ukasemaje umenipa?
Lakini sio hela hiyo, sio hela hiyo.
Makubaliano yetu haya.
Ah, mimi nimekupa bwana.
Shoga yangu nguo mbili kwa 2,000. Kwa maana nimekuuzia 1,000 moja. Mimi dukani nimeenda kununua shilingi ngapi? Usinitanie.
Ah, bwana mimi nimekupa hela. Unidai.
Kwanza usinitoe ladha ya mfupa wangu.
Na ninaenda kuchukua nyingine unidai.
Usinitoe ladha ya mfupa wangu, jishikilie. Jishikilie, mtu anapokula unyamaze kimya.
Wewe tena.
Naogopa sana.
Unajua wewe unaweza kusema una wasiwasi na ndoa yako, lakini kuna mambo ambayo unaweza kufanya pia kuidhibiti ndoa yako. Hakuna jambo ambalo litashindikana, kila jambo litakuwa vizuri, na hata kama jambo lako linaweza kuwa vibaya, mimi kwa jinsi ninavyokupenda niko tayari kukusaidia kwa chochote na kusimama na wewe. Vile vile, ikiwa umeipenda ndoa yako, nitahakikisha unairudia ndoa yako, ingawa utakuwa nje na ndoa yako.
Sawa.
Hmm?
Sawa, nimekuelewa.
Unanielewa? Usihofu,
Ushaanza.
Nisemeshe, sije mfupa kwa nikwamba.
Alafu nimekumbuka. Jana nimekutana na mke wa Mafujo dada. Eti wewe dada yako yupo? Nikamwambia hayupo. Dada yako hayupo? Si ya nini mwenyewe anaanza kujigoagoa pale. Mara sijui nini, sijui nini. Sema hao ndo mambo ya Babu Ndoto hayo.
We tena.
Alinishushua shoga yangu. Tena we koma, ishia hapo hapo. Tunafunga na domo lako. Nikasema ai, mdomo koma.
Nimekufika.
We
Umeshindwa kujishikilia na wewe. Siku zote nakwambia mdogo wangu jishikilie.
nimeshindwa kukaza.
wewe ni kama ua, mimi na Mafujo ni kama nyuki na kipepeo. Eh? Eh? Unajua ua mara nyingi hupendwa na nyuki na vipepeo, si ndio?
Najua.
Ya, mimi nakupenda.
Sawa, asante.
Bila shaka Maisara alikwambia nimekufa nimeoza.
Sawa. Na vipi leo tunaenda wapi?
Popote pale utakaposema.
Hata mkoani tunaweza kwenda. Eh?
Sawa, nakusikiliza wewe. Ila sina muda mwingi.
Okay. Kwa nini?
Nataka niwahi kurudi kwa mume wangu nyumbani. Si unajua anaweza akawa na wasiwasi.
Sawa. Tuondoke.
Sawa, tuondoke.
Tupite huku au tupite huku?
Nafikiri njia hii ndio itakuwa nzuri.
Tukifika pale mbele tutajua tunaenda wapi.
Sawa.
Twende.
Twende. Tangulia.